Kristo anaanza kupigana na ufalme pande mbili. Unafikiri hiyo bahari ilianza kuchafuka kwa bahati mbaya? Wanasema ya kwamba ikachafuka, maji yakaanza kuingia. Unajua kilitokea nini, mtu wa Mungu? Wale watu wakaanza kuvamia na hiyo roho inaitwa roho ya bahari. Maanake kulikuwa na machafuko, kulikuwa na ufalme. Isikilize nimalizie hapa, isikilize nimalizie hapa. Akasema hivi, watu walipoona ya kwamba hatari imezidi sana, wakamhamsha. Akaanza kusema kwamba je, hamna hata imani? Maanake nataka nikwambie mtu wa Mungu, kitu chochote ambacho ni hakina ubaya hakihusiani na imani. Habari ya kununua baskeli haihusiani na imani, lakini inapokuja jambo kwamba imani yenu haina nguvu, ujue kuna hatari, kuna roho inapigana na hao watu. Ndio maana akaambia hamna imani. Maanake jambo hilo lilihitajika nguvu ya rohoni. Maanake jambo la kusema linahitajika nguvu ya rohoni. Tuko pamoja. Jambo la kuwa waziri linahitajika nguvu ya rohoni, na hiyo nguvu ya rohoni ambayo itakusukuma mpaka wakati wako utakapoisha ni kumwamini huyu nguvu yetu ambayo ni Mungu peke yake, kumtegemea. Kama siku yao tulipofanya maabudu kwa dakika chache, kama ulikuwa katika hali ya kiroho. Malizia mtumishi wa Mungu hapo. Anasema na kuvuta, unaona anaanza kupigana na hiyo roho ya bahari kwanza. Anasema ya kwamba huko kuna mtu wetu, mnaenda wapi nyinyi? Wanafunzi hawakuelewa. Nataka nikwambie, Yuda alikuwa ni mtu ambaye hakupata imani, ndio maana hakufaulu. Katikati ya wanafunzi 12 kuna mtu mmoja kila mahala ambapo kuna sehemu watu wanafundishwa, mahala popote ambapo kuna timu kama hii, ujue kuna malango 12 katika ulimwengu wa roho. Tusaidie na Bwana. Kuna malango 12 katika ulimwengu wa roho kuwakilisha lile kundi, maana yake sisi yetu ni katika Mungu. Sasa kuna mtu mmoja utamwona sasa ambaye anajikuta maisha yake yanafanana na dunia, mawazo yake yako duniani, anakuja tu shuleni, ujue huyo ni Yuda. Angejua kuna kitu kama hicho, Yuda nadhani yawezekana angesingizia kitu ambacho asingeenda. Umenielewa? Usikubali kwenye ile kundi kwenda kama Yuda. Usikubali kwenye safari yako ya kusema wewe kama Yuda asiyekuwa na makao, asiyekuwa mtu wa kuamini. Maanake kuna ndoto ambayo kila ndoto ili itimie lazima wewe inachukua muda kidogo. Ukiwa serious ndipo kutaweza kutimia. Na imani peke yako, na imani peke yake ndiyo itakayokusaidia sehemu yoyote. Karibu malizia mtumishi wa Mungu.
39 katika ile 4:39 Marko.
Sikiliza kwa makini hapo.
Neno la Mungu linasema akaamka,
Akaamka.
akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Ilikuwa ni roho ile.
Upepo ukakoma,
Ndio.
kukawa shwari kuu. Mstari wa 40, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? 41, wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii?
Wao hawakujua hiyo ilikuwa ni jambo la kiroho. Lakini Yesu anaanza kupigana na hiyo roho wakati bado hajamfikia yule mtu anayeenda kuokoa. Nataka nikwambie, lazima ukiwa unafanyika mkombozi wa mtu mmoja, lazima anga la sehemu ile liweze kuwa na quality kubwa sana. Mtu wa Mungu, tuko pamoja. Nataka nikwambie, utakapokuwa mtu wa utulivu na kusikiliza ni nini wazazi wanachosema, maanake mzazi anatumika ni sauti ya Mungu hapa duniani. Sasa unapomsikiliza, ndio maana utaelekea mahali pazuri. Baada ya kutembea katika sauti, maanake ni sauti ya Mungu, watakuhimiza katika ibada, atakwambia kwamba mwanangu, inahitaji mtu wa maombi, inahitaji mtu wa ibada. Ujitenge na makundi haya na usikubali kufundishwa na mtu ambaye yeye pita njia fulani, na hiyo njia ndio anakufundisha wewe. Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo hicho ndicho kitakachokusaidia.
Kwa elimu, kwa masomo ulio nayo, wewe sio mtu wa kuwa na darasa lingine nje ya hapa kwa sasa, maana unaweza usifikie sehemu yako. Roho za bahari zikaanza kupigana na Yesu. Wakati huo huo anaenda kumkomboa mtu ambaye alikuwa amebeba. Ndio maana tunaona huyo mtu baada ya kumkomboa, ukiendelea pale mbele, akumruhusu kabisa mfuate. Tumesikizana? Nenda moja kwa moja, tayari wewe kusudi lako limeshakaa katika nafasi yake. Nenda ukawashuhudie watu matendo makuu ambayo huyu Mungu amekuonekania. Malizia hapo chini, mtumishi wa Mungu, alafu tumalize.
Nimemaliza katika hiyo sura ya 4.
Aha.
Amen.
Malizia hiyo sura ile ya pili hapo, tumalizie hiyo ya 5. Natamani tutakapokuwa tukihitimisha uwe mtu wa kiroho sana, sawa eh? Kwa sababu hiyo ni jambo la kwako mwenyewe. Tuko sawa? Na utaona kitu ambacho kitatokea. Na kama kuna roho huwa inakusumbua kila wakati, leo tutaisemesha na itakuachia, kwa sababu tunaona mamlaka hapa anasema kwamba akaikemea akasema, bahari nyamaza. Sema bahari nyamaza.
Bahari nyamaza.
Sema bahari nyamaza.
Bahari nyamaza.
Kwa habari ya masomo yangu hauna uwezo.
Bahari ya masomo yako hauna uwezo.
Mapepo nyamaza katika maisha yangu, hauna nafasi kwa jina la Yesu.
Mapepo nyamaza katika maisha yangu, hauna nafasi kwa jina la Yesu.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Wakafika.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Sikiliza mtumishi wa Mungu, usiondoke hapo. Unaona huyu Mnazareti anakutana na hiyo vita inaanza kuungana, unakuja kuelewa sasa kwa nini bahari huko imeanza kuchafuka baada ya jamaa kuingia. Anashuka kwenye tukio lenyewe kuweza kusaidia hatima za watu ambazo zilikuwa zimefichwa. Anaingia, anaposhuka tu hivi anakutana tena hiyo roho yenyewe inainuka, imetesa maisha ya mtu mmoja. Yuko anatembea, lakini ndani yake kuna jeshi kubwa, hata wamembadilishia jina. Anasema ni jeshi kwa sababu tuko wengi. Kuna mtu mmoja hapo unaweza ukamwangalia huyu hapa. Yakiingia majeshi au ufalme wa giza, roho ya bahari, lazima kunakuwa na system kubwa. Ndio maana utamwona, utajikuta ana nguvu kubwa ndani yake. Baada ya kuondolewa hao wajumbe, maana yake yule mtu atabaki peke yake, atakuwa akiwaza na atajihurumia. Sasa ninasoma miaka yote hii, natamani kuja kuwa fulani. Tuko pamoja? Malizia mtumishi wa Mungu tuone.
Mstari wa 3. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Mstari wa 4. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu,
Kwa sababu kulikuwa na majeshi na kuzivunja zile pingu.
wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, kitakachokusaidia kukatwa hiyo pingu ni lazima utakapopata kusikiliza sana unachofundishwa. Maana nyingine ya kukata pingu na kushindikana, endapo utakapokuwa wewe umekuwa shindikana katika maisha, yaani huku unasoma lakini bado unawaza habari ya zinaa, unawaza habari ya mapenzi, unawaza habari ya kuvuta bangi. Umenisikiliza? Hiyo ndio maana umeshindikana, unahitaji msaada wa kiroho. Tumeelewana? Na hiyo sio sifa katika dunia leo, maanake ni kuendelea kuangamia. Anasema kwamba alikuwa akiishi system zile, akikata kila pingu alizokuwa amefungwa. Yaani watu wanajaribu kumfunga waje wamsaidie, lakini anakata zile pingu, anaukataa msaada, anakuwa na kiburi. Siku tatu shule aji kwa sababu ya kukemea kitu ambacho hiki sio sahihi kwako. Hiyo ndio pingu ya kumsogeza mahali pazuri, anaikata. Kuna mtu mmoja amenielewa. Kuna mtu mmoja amenielewa siku ya leo. Leo mruhusu Yesu aweze kuzikata hizo kamba za uharibifu ambazo ufalme wa giza unakufunga, unakupa nguvu ya kumkataa huyu ambaye ana nguvu ndani yake.
Malizia hapo chini tumuone alikuwa ni nani. Ni mtu mzuri.
Mstari wa 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Mstari wa 7. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu
Ishia hapo mtumishi wa Mungu, tumalizie hapo. Naomba nimalizie hapa na uweze kunielewa vizuri sana. Mwanzo nimesema ya kwamba mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Maana yake ile sauti, maana hiyo sauti ni mtu ambaye ana sauti kubwa sana kutamani kupenyeza kitu kizuri au nuru mahala ambapo panapo giza. Kwa maana tunaona hiyo asili ya sauti inaanza kurudi. Alikuwa akipiga kelele, ile sauti ilitakiwa uhubirie watu habari ya ukombozi wao ile sehemu katika yule mji, lakini akawa anapiga kelele kule mapolini. Tumeelewana hapo? Sasa baada ya huyu jamaa kuingia, zile nguvu zikaishiwa nguvu, ikabidi amtambue huyo Mungu, akakimbia akasema tuna nini nawe? Maanake baada ya maskani ya Mungu kuwepo mahali hapa, kama kulikuwa na roho inakusumbua, lazima ipige magoti kupitia nguvu za Mungu. Tumeelewana? Sema hiyo roho leo itapiga goti kupitia nguvu za Mungu.
piga magoti leo.
Hiyo roho itapiga magoti leo
Hiyo roho itapiga magoti leo kupitia jina la Yesu.
kupitia jina la Yesu. Hiyo roho leo itanyamaza kwa uwezo wa Mungu.
Hiyo roho leo itanyamaza kwa uwezo wa Mungu.
Sema kwa sauti kubwa tumalize. Hiyo roho leo itapiga goti na italaluka, itaachia maisha yangu, itaachia ndoto zangu, itaachia masomo yangu, itaachia kusudi iliyoko ndani yangu, itaachia kusudi iliyoko ndani yangu.
Hiyo roho leo itapiga goti na itararuka, itaachia maisha yangu, itaachia ndoto zangu, itaachia masomo yangu, itaachia kusudi lililoko ndani yangu, itaachia kusudi lililoko ndani yangu.
Ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Mshangilie tunapokwenda kumalizia kipindi chetu mahali ulipo. Shangilia kwa kelele kubwa mbele za Bwana tunapokwenda kuimba na tamani ufungue kinywa chako. Mshangilie tena mara ya pili. Hata kama maiki itakuwa zinagoma goma, sauti yako ndiyo sauti ya ushujaa. Hata kama maiki itakuwa inagoma, wewe utakapokubali maiki huwa umeshasonga mbele kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ubarikiwe sana.
Hebu shangilia tena, shangilia tena. Tutaweka vizuri vyombo vyetu hapo tunapomalizia. Tutaweka vizuri vyombo tunapomalizia. Tuweke vizuri vyombo hapo hapo kwenye corridor ili angalau tukamsifu Mungu ama tukaabudu, tukaingie kwenye maombi na maombi. Haleluya. Hebu wewe unayesikiliza ni mtu wa thamani sana. Wewe unayesikiliza ni mtu wa maana sana. Naomba hiyo mic nyingine. Haleluya. Nimesema hivi, wewe unayesikiliza haya masomo ni mtu wa maana sana. Usigeuke kulia wala kushoto kumtafuta rafiki yako yuko wapi ama nani yuko wapi. Sikiliza ndani ya nafsi yako, unataka Mungu akutendee nini? Unataka Mungu akutendee nini? Hicho ndicho kitu cha maana sana. Najua kila mmoja aliyeingia hapa Elerai, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, kila mmoja alikuja akiwa na matumaini sana. Kila mmoja alikuja akiwa na furaha kubwa. Je, ile furaha uliyokuwa nayo mwanzoni iko wapi? Ile shangwe uliyokuwa nayo mwanzoni iko wapi? Wengi matumaini waliokuwa nayo yamepotea. Yale matumaini uliyokuwa nayo yako wapi? Siku ulipoambiwa kwamba umefaulu kujiunga na sekondari, ulikuwa ukirukaruka na kushangilia sana. Lakini leo hii mbona huwezi kurukaruka? Kwa nini kesi zimekuwa nyingi? Haukuitwa na sekondari uwe mtu wa kesi, uwe mtu wa bangi, uwe mtu wa kupewa suspension, uwe mtu wa kufukuzwa, uwe mtu wa kusoma kukesha alafu unapata F, unapata F F F, kwa sababu adui kuna kitu anaiba ndani ya mtu. Kuna